Akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya ufalme wa mbinguni, akiambia watu ya kwamba tubuni, kwa maana wakati umetimia. Wakati ni leo, ndugu yangu na dada yangu, wakati sio kesho wa kumrudia na kuokolewa. Ni leo Mungu anatuita, ni leo Mungu anasema ya kwamba enyi watu niliyowaita kwa jina langu, ni wakati wa kumrudia, ni wakati wa kusimama na yeye. Hizi ni nyakati ambazo ni za mwisho, hizi ni nyakati ambazo ni za hatari. Wenyeji na wakati, watu wanahesabu Yesu Kristo amekaribia, na ndiyo anawaita siku ya leo, na ndiyo anawaita jioni ya leo, ili tumrudie, ili tusimame kwa neno lake. Haleluya! Kwa maana angalieni vile ulimwengu ulivyo, angalieni vile dhambi imeongezeka, vile wanadamu walioitwa kwa jina la Mungu wamekataa kusimama na kumrudia Mungu wetu, wamekataa na kusimama na neno la Mungu. Kwa hivyo, wenyeji na wakaaji, hizi sio nyakati ya kusherehekea katika dhambi. Huu sio wakati wa kusherehekea kwa ukahaba. Huu sio wakati wa kusherehekea kwa ulevi. Huu ni wakati wa kumtafuta Bwana Yesu Kristo. Huu ni wakati, ndugu yangu, wa kusimama na neno la Mungu. Huu ni wakati wa kutenda kulingana na mapenzi ya Mungu. Watu wa Roysambu, ndugu zangu na dada zangu, Yesu Kristo hakuwa amekuja kuhukumu dunia. Yesu Kristo alikuwa amekuja ili muokolewe. Alienda msalabani ili muokolewe. Alienda msalabani ili mkombolewe. Alienda msalabani ili maisha yenu baada ya haya msiangamie, bali murithi ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo wenyeji na wakati, watu wa Roysambu, hizi ni nyakati za mwisho. Huu ni wakati na ambao wa kusimama na Mungu wetu. Huu ni wakati na ambao wa kumtafuta maadamu anapatikana. Siku ya leo ndiyo Mungu anapatikana. Siku ya leo ndiyo anakuita ili utoke katika dhambi, ili akuokoe, ili utoke katika ulevi, ili akuokoe, ili utoke katika ukahaba, ili akuokoe, ili utoke katika kuavya mimba, ili akuokoe. Kwa maana hakuwa amekuja kuhukumu dunia. Yesu hakuwa amekuja kuhukumu ulimwengu. Ni lako ukamwamini, ni lako ukatubu dhambi. Maana neno limesema ya kwamba kama kwa maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili aje ahukumu dunia, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Ni wakati wa kutubu ili tuokolewe. Ni wakati wa kuondoka katika dhambi ili uokolewe. Hizi ni nyakati za mwisho. Vijana wa Roysambu, wazee wa Roysambu, wamama wa Roysambu, ndugu zangu na dada zangu, Yesu anawaita ili aokoe. Yesu anawaita ili akomboe. Yesu anawaita ili msiangamie. Haleluya! Ni leo ndugu yangu, sio kesho, ni leo.